Yes, mtazamaji wa VOT Media, bado tupo kwenye Pamba Media Day na tuko na wachezaji wa Pamba kuzungumza nao kuhusiana na masuala mengi kweli kweli. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Tuko na Mashaka, mchezaji mwenyeji sana hapa kwenye kikosi cha Pamba Jiji. Na nimekutana na mambo mengi sana kumhusu Mashaka. Na nikiuliza maswali mengi kwa wachezaji hasa wa kigeni wanamtaja Mashaka. Sasa nikamtafuta Mashaka hapa kuzungumza naye kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mashaka, vipi?
Fresh mwanangu.
Mambo yanakwenda?
Kama kawa.
Bana, maandalizi yenu ya mechi ya Kenya yako vipi kwanza? Kama mchezaji wewe binafsi umejiandaa vipi?
Maandalizi yako vizuri kama unavyoona. Mwalimu kashamaliza mambo yake, bado si kufanya mambo yetu hayo Jumapili.
Bana, nimekuwa nikiuliza challenge kuanzia Pamba Day ile ya kwanza mpaka leo. Na watu wengi wamekuwa wakilitaja sana jina lako. Mchezaji gani ambaye anaongea sana? Nikaambiwa Mashaka. Wachezaji zaidi ya watatu. Ni kweli wewe muongeaji sana kwenye timu?
Wananisingizia.
Auongei kabisa?
Mimi siongei kabisa. Sio nimekaa mbali kama hivi. Siongei kabisa.
Inawezekana unaogopa kuongea na wanahabari, lakini wewe ni mwongeaji sana kambini.
Kambini ndio. Ndio, kambini naongea sana.
Bana, kama mchezaji niliona kiwango bora sana ambacho ulikionyesha kwenye mechi dhidi ya Azam na ulishawishi kwenye ile mechi. Kile kiwango watu wanakidai sana. Wewe kama mchezaji unachukua deni kiasi gani?
Ana deni kubwa ya kuwalipa mashabiki wa Mwanza na walimu kwa ujumla, lakini siku nafasi nikipata nitawaonesha tena.
Ushindani wa namba kwenye kikosi cha Pamba unaonaje, wachezaji wageni na waliopo?
Ushindani ni mkubwa, lazima ufanye kazi ili upate namba ya kucheza. Bila hivyo huwezi kucheza.
Okay.
Na mwalimu anapanga namba kutokana na performance ya mazoezi. Kwa hiyo lazima ufanye kazi kubwa sana. Ndio.
Umekuwa mwenyeji kiasi gani kwa wachezaji wageni wa Pamba Jiji? Wewe umekuwa mwenyeji kiasi gani?
Mimi? Ama wote ni marafiki zangu. Nimewapokea vizuri, ndio maana unaona wananitaja hivi.
Okay. Ni kwamba wewe inawezekana wewe unakuwa unajua Kiingereza kuliko kina Samamba na wengine?
Nawasaidia wote wa Kiingereza, wote hawajui. Vijana wote wa kambini nawasaidia Kiingereza.
Kiingereza yako vizuri wewe?
Sana. Sana.
Maana nimekuwa nikiuliza watu wengi sana kuhusiana na rafiki yao ni nani. Unaonekana wewe ni rafiki wa wachezaji wengi. Sasa nataka uniambie wewe sasa hivi ukipata nafasi ya kutoka, unaona vizuri kwenda out, lakini unatoka kutoka na mchezaji mmoja wa Pamba, utamchagua nani?
Wa kigeni au wa ndani?
Mchezaji yeyote wa Pamba mmoja na unatoka naye out.
Mukea. Mukea.
Kwa nini Mukea?
Hawezi kunisumbua. Kiswahili chake sio kizuri. Ila nikienda na Waswahili watanisumbua.
Kwa hiyo unataka wao ambao Kiswahili kinawasumbua.
Ambao waongei sana.
Utaki kabisa wale kina Salum wale Kipemba.
Hamna, hao na nani, hao kina Waswahili sitaki. Wakina Kevi sitaki kabisa. Namtaka Mukea sababu waongei sana. Hao kina Kevi wanaongea sana.
Okay.
Kama ukatuma simu yake.
Hivyo wachezaji wa Pamba unawafahamu vizuri?
Nawafahamu wote.
Unafahamu jezi namba za wachezaji wengi wa Pamba?
Nazifahamu.
Golikipa wa Pamba Yona Amos anavaa jezi namba ngapi?
Yona anavaa namba 33.
Kapteni Orochum?
Jezi namba 5.
Sasa mbona unachungulia?
Sichungulii, hiyo sio mnajua. Sasa mtu naye kabisa nashindwa kujua jezi yake.
Kwa hiyo unamjua vizuri?
Namjua vizuri.
Kuna Ambi Kenneth?
KK. KK anavaa jezi namba 15.
Mbona kama unatajiwa?
Sitajiwi. Nitafuta mwingine.
Mkea mwenyewe?
Namba 30.
Hiyo ndio rahisi kushika. Kasindi?
Kasindi namba 8.
Okay.
De Bruyne wa Kongo.
Namba 6 anavaa nani?
Namba 6. Umeona jezi ya Pamba?
Namba 6 anavaa nani?
Sio kuonesha sasa. Umeona ile jiwe hili?
Okay.
Namba 6 yake Arteta.
Okay.
Sambamba.
Kumbe wewe ni mwenyeji kweli, maana unajua wachezaji wengi sana wa Pamba.
Najua.
Malengo kama mchezaji bado ni una umri mdogo na unaendelea kupambana. Una malengo gani hasa katika soka la Tanzania?
Malengo ni kufika mbele tu. Ndio malengo yangu kwa sasa hivi. Naangalia mbele na kuisaidia timu yetu. Maana tuko nafasi mbaya kwa sasa hivi, kwa inabidi itoke chini pale juu. Na malengo yangu binafsi ni kufika mbele, sio kubaki hapo.
Okay, tuzungumze na mashabiki wa kikosi cha Pamba Jiji kuelekea kwenye mechi ya Ken Gold, unawaambia nini?
Mashabiki nawaambia waje kwa wingi kuipa support timu yao. Hii ndio timu yao ya Mwanza, ikishuka hii hamna timu tena. Waje kwa wingi wawape support wachezaji na imani hiyo mechi tunashinda.
Okay.
Tutawafurahisha, hatutawaangusha tena. Na tutakuwa ushindi wetu wa kwanza nyumbani.
Bana, sana sana mchezaji mwenyeji.
Asante.
Huyo ni Mashaka tumezungumza naye hapa, ni mchezaji mwenyeji wa mitaa hapa ya mjini. Anasema bwana yeye anataka wakati anatoka atoke na wale ambao hawajui Kiswahili sana. Hao Waswahili watamsumbua, ambao wanajua sana Kiswahili watamsumbua sana. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Tutapiga story pia na wachezaji wengine hapa kwenye Pamba Media Day. Endelea kuwa na sisi.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile vat leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.